Was geht ab? Oh, so niko Lidl. Nimetoka kununua kamzinga ya kutuliza hii baridi. And then sasa nifike mtaani. Mwambianga Germany raha jipe mwenyewe. Usipojipa raha mwenyewe, raha itakupeleka pabaya. So in Germany, once you come here, you must master the art of being alone. Make sure you have friends, but kuwa na friends wenye watakusaidia kimawazo, financially, physically, vitu kama hiyo. But ukipata ma friends wa kutupisha mbao, hey, you are finished. Unajua most of the friendship in Germany haikuangi real, ni ile tu ile mnajiforce, like ni situation mmejipata majuu nyinyi wote, and then you are trying to be good because you are Kenyans, but deep down in your heart sio real, yeah? Inakuwa very hard kukua like na genuine friend. Ni ngumu sana. Ay, ngumu. Unajua wenye nini, people call friends in Germany, maybe ukunywa pamoja, maybe they are sleeping together, kitu kama hiyo. Jii baridi, kama una kamzinga ka whisky, itabidi umetafuta mtu mkunjane kama blanketi. And then ukuanga very tricky saa zile trust imepotea, like you trust someone so much and then baadaye anakuuza, like stori zako anakusema sema. Nilikwambia Germany ni kidogo. Germany iko na states mingi but Germany ni ndogo. Like US iko na states mingi but US ni ndogo. Like maybe umeoa bibi ako na mdomo sana, everything in the house lazima aambie watu, her friends. Ukikojoa kwa kitanda, anaambia beshte yake, "Hey, bwanangu leo amekojoa kwa kitanda." Ukiamua kama nini na ufanye mambo vizuri. Oh, siku hizi hey, ni kama libido iko chini. Siku hizi mambo na kitanda ashughulikii vizuri. Oh, siku hizi raundi moja tu analala. Imagine hiyo story yote. Once you have like a loose mouth from your wife, hey, you are finished. Story yako itatoka Stuttgart itembee Berlin ifike mpaka kule juu Dusseldorf. Any Kenyan mwenye ako in Germany atakuwa anajua mambo zako, like hey, huyu anakojoanga kitanda, huyu anakojoanga kitanda, huyu hata bibi yake ni kama wote ni wanawake kwa nyumba. Amekunywa bia mingi mpaka kitu mashine igurumi, eh? Huyu naye tu akidandia bibi yake hivi, kazi ni kuachilia kama mfereji yenye imefunguliwa. So raha jipe mwenyewe. When you're in Germany, make sure you buy a good cloth, you go out, go dance. As a woman, a single woman, chukua watoto, achia beshte yako, useme hapo, hey, mimi sasa sijui nitafanya nini na watoto wangu, niko peke yangu, nini na nini. Your kids should not be a stumbling block. Go out there, have fun. Oga, chukua mtoto, peleka beshte yako, ambie hao watoto wangu kaa na wao leo, wacha mimi nikatingize mwili kidogo, nikatingishe nitoe stress. Hey, jamani niko na stress. So it's good. Vaa nguo yako smart, kamini skirt, toka, enda dance, cheza mapiano. Utajuaje kuna new music? Kazi ni job kwa nyumba, job kwa nyumba. Go have fun. Release every stress, jienjoy, and then life itakuwa mzuri. As a man, nunua mzinga yako, kunywa kwa nyumba. Kama unataka kunywa kwa nyumba, go chill with the boys. Have fun kidogo. Kuwaste €100 like one time, si shida, you can still make the money, but time. And then kuna rise in depression. Hey, kwanza Kenya wase wanajiua. Saizi nimesoma about mwalimu fulani amecommit suicide because of mapenzi. Eh? Imagine you are a husband but una commit suicide because of a side chick. Wewe kitu kama hiyo, hebu niambie, kama si kurogwa, how? How will you commit suicide because of a side chick? Doesn't make sense. Hey, Wakenya mnanifurahishanga kweli. Yaani Mkenya ameamua tu kujitambariza because of a woman. Ai, hey, story ni sad sana. Nimesikia story nikakasirika. Hey, napanda mlima. So na nimwambie ni Germany raha jipe mwenyewe. Saizi situmii basi, situmii gari, situmii train. I'm just walking though. At least kifua ifunguke. Nimeona nowadays nachoka sana.
Like nikipanda tu nini mlima kidogo naanza kuhema. So saizi nataka kupanda mlima na nyinyi tu nikapigia story. Mlima ni refu. So nikianza tu kuhema msijali. Mjue napanda mlima. Naanzanga pale mbele. Nikiwa nimelemewa lazima camera and then tuendelee. So as a man, I was telling mimi I'm advising you as a Kenyan. Vitu nimeona huku. Stress inaweza kumaliza. Unapatana tu na mtu kwa barabara, African. Si Mkenya, ni Mwafrika tu. Anajiongelesha. Eh? Juzi nikiwa Stuttgart, niona mwingine mwenda wazimu akanitusi. Kaniambia, "You people are N-word here in Germany. You are still an N-word." Na wazungu wanasikia. Mwafrika anakuita N-word. Ai ai ai, nilikuwa nimejaa maji. But ni mwenda wazimu, like alikam Germany akiwa normal. Stress ya huku. Germany kama hauna plan, inaweza kupatia stress. Wenye mko Germany ama nadanganya? Kenyans are watching. Kenyans in Germany are watching. Wenye mko Germany, nasema uongo ama ni ukweli? Stress ya Germany inaweza kumaliza hata ukuwe mwenda wazimu. Ama nadanganya? Me have seen people. Mko tu sawa vizuri, like depression haianzangi ati sahi sahi tu. Inaanza tu mos mos, unapata like the things you are used to do ufanye anymore, like kuoga, unaoga mara moja kwa wiki, nyumba yako ilikuwanga safi, msaki kutembelea siku hizi ni chafu, like you don't care, we uko tu, and then your mind haikuangi hapa karibu, kidogo kidogo ndio hiyo depression inaingia. Unaanza kufikiria mambo mbaya, heri ujitoe hasa uhai juu ulikam Germany, things are not working, you thought by now utakuwa hivi na hivi, uweze rudi Kenya bila pesa watakucheka. So unaanza kufikiria uko peke yako, imagine. Imagine uko peke yako. So unapata either ukuwe depressed ama alcoholic. So you get a lot of women. Kuna group ilikuwa inaitwa Dutch, sijui Friends ama Dutch on Facebook. All the women in Europe walikuwa drunkards. Wenye wanapost hapo. Mwingine anapost nudes, mwingine anapost juu akiwank, mwingine anapost akitusiana, mwingine, but hiyo group ilipotea and then wote wakaenda TikTok. Sasa kila mtu ni mwenda wazimu TikTok. Kila mtu ni mwenda wazimu. Huyu anataka kuongea hivi, huyu anataka kuongea hivi, huyu anataka kufanya hivi, mwingine afanya hivyo. So hao mademu wote walitoka hiyo Dutch Uncensored wakaenda TikTok. Sasa kila mtu nini anataka kuwa celeb huko. Yeah? So unapatanga kama haujitumi vizuri, haujitunzi, either kuwe mlevi ama depression kick in. So you people should have fun. Go out, jipatie raha mwenyewe and then life itakuwa poa huku Germany. So nimeanza kupanda mlima, naenda huko juu. Hey, nimeanza kuhema. So guys, wacha nikatie video hapa. I'll see you in the next one. Make sure you subscribe. Tupatane baadaye in the next video. Leo sionyeshi sura. Video zangu karibu 10 leo nimesema sionyeshi sura. Kuna mtu alicomment akasema ati hii sura yangu ni mbovu na vinajaza kwa screen. Mwingine akasema hiyo nini hiyo watermark nimeweka kubwa kwa screen nipunguze. So I'm working on that. Bye bye.